Lololo, uzuri wa mbinguni wapita yote huku kwetu mbinguni, kwetu kwetu mbinguni, yolololo, uzuri wa mbinguni wapita yote huku. Twende katika wimbo wa nyimbo za wokovu namba ya 79, 79, wimbo wa wokovu, maisha mafupi. Mwimbaji huyu anaimba kuwa kwamba maisha mafupi ya huku dunia yanafananishwa, maisha mafupi ya huku dunia yanafanana safari chomboni, twapita bahari katika hatari, lakini Mwokozi anatuongoza. Ikiwa Mwokozi anatuongoza, twaweza kuona amani na raha, atatufikisha salama mbinguni, na uko hatuta kumbuka safari. Ikiwa Mwokozi Yesu anatuongoza, wapendwa, twaweza kuona amani na raha, atatufikisha salama mbinguni, na huku hatuta kumbuka safari. Twapita katika bahari na pepo, maneno ya Mungu ni nuru gizani, hatari na hofu na chombo kibaya hatutakumbuka karibu na Yesu. Haleluya! Kiwa Mwokozi Yesu anatuongoza sisi, twaweza kuona amani na raha, atatufikisha Yesu salama mbinguni Baba, na uko hatuta kumbuka safari. Haleluya, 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 haleluya. Ingawa mawimbi yapiga kwa nguvu, tunakaribia bandari upesi, na humu hakuna zoruba na pepo, safari tuta imaliza salama, ikiwa Mwokozi Yesu atatuongoza, twaweza kuona amani na raha, atatufikisha Yesu salama mbinguni kwake, na huku hatuta kumbuka safari. Tutakapofika bandari ya mbingu, tutamshukuru Mwokozi mkuu. Hatutaziona hatari na hofu, karibu na Yesu mwenyewe mbinguni. Ikiwa Mwokozi wapendwa tatuongoza Yesu, twaweza kuona hii amani na raha, atatufikisha Yesu salama mbinguni ni kwake, na huku hatutae kumbuka safari. Ikiwa Mwokozi Yesu atatuongoza wapendwa, na huko hatuta tena kumbuka safari, atatufikisha kwake salama mbinguni Yesu, na huku hatuta kumbuka safari. Haleluya, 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 haleluya! Ikiwa Yesu anatuongoza, wapendwa, tutamaliza mwendo wetu salama. Ikiwa Yesu yuko pamoja nasi katika hii safari, ikiwa Yesu ndiye nuru yetu, ikiwa Yesu ndilo tumaini letu, ikiwa Yesu ndiye Bwana wetu anayetutawala na kutuongoza, ikiwa Yesu ndiye kiongozi na dereva wa maisha yetu, tukiwa tunaishi hapa chini ya jua, tukimsikiliza Yesu, tukikubaliana na Yesu, tukisikiliza mashauri yake, oh, tukinyenyekea miguuni pake kama vile jinsi yeye atakavyo. Wapendwa, ninawaambia kuwa kwamba hatutajuta kumjua huyu Yesu, hatutajuta kuzaliwa kwetu, hatutajuta kukutana na Yesu, hatutajuta kwa ajili ya kuumbwa kwetu. Haleluya! Ninatamani sana kusema neno moja, ninatamani sana kusema na ulimwengu kwa neno moja la kuwahimiza, kwa neno moja la kuwarudisha tena katika msitari, kwa neno moja ambalo ni neno litakaloturudisha tena katika mstari wa Mungu, neno ambalo ni neno ambalo litakaloweza kusemezana nasi, neno la kutushauri, neno la kutuonya, neno la kutujongeza tena karibu na Bwana, neno la kutufanya tena ushirika wetu na uhusiano wetu uweze kuwa tena karibu na Mungu, neno la kutujongeza, neno la kufanya mahusia yetu tena yaweze kuwa mahusia mazuri pamoja na bosi aliyetumba, mtawala wa maisha yetu, mmiliki wa uhai wetu, anayedhibiti pumzi yetu, yeye aliyetumba, yeye anayetufanya tuishi. Akasema na Ezekieli, akamwambia Ezekieli, ambia watu wangu, kama vile jinsi udongo ulivyo katika mikono ya mfinyanzi, ndivyo watu wa Israeli walivyo katika mikono yangu. Bwana aweza kutufanya chochote, Bwana aweza kutuzima, Bwana aweza kutuwasha, Bwana aweza kutufanya kadiri na jinsi atakavyo, kwa sababu amechora maisha yetu katika kiganja cha mikono yake. Anasema katika kitabu cha Isaya sura yake ile ya 49 mstari wake ule wa 16, maneno ya Bwana yanasema ametuchora katika kiganja chake, ametuchora katika kiganja chake, ametuchora katika kiganja chake, ametuchora katika kiganja chake. Yeye aliyetumba, yeye aliyetuleta, yeye aliyetutengeneza, yeye aliyetufinyanga, yeye anayetufanya tuishi, mmiliki na mtawala wa uhai wetu. Mwanadamu ni nani? Utaenda wapi? Utafanya nini? Wewe ni nani mbele ya muumbaji wako? Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninataka kuzungumza neno moja, neno ambalo ninalotaka kuweza kulizungumza asubuhi ya leo ni neno ambalo limekisiri sana katika akili za watu na katika fahamu za watu. Watu wengi sana wanapoona ndugu zao wanapofariki, watu wengi sana wanapoona ndugu zao wapenzi wao wanapofariki, wanakuwa tayari kuandika RIP, wanakuwa tayari kusema Mungu akulaze mahali pema peponi, wanakuwa tayari kusema kuwa kwamba ya Mungu apokee roho yako. Wengine wanasema pumzika kwa amani. Lakini mpendwa, ninakuambia kuwa kwamba kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, kifo ni lazima. Kila kiumbe kilichoumbwa na Mungu, kufa ni lazima yake. Kifo ni fungo la kila mwanadamu, uwe raisi, uwe tajiri, uwe maskini, uwe kipofu, uwe mlemavu, uwe mzima, uwe msomi, usipokuwa msomi, kifo na mauti sote tutalala. Kifo na mauti sote tutalala, maana ni amri ya Bwana, maana ni sharti ya Bwana, maana huo ndio mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Pale ambapo mwanadamu alipokosea, Mungu aliamua kusema kuwa kwamba kwa sababu haukutii Adamu, Utarudi, kwa sababu haukutii, kwa sababu haukuheshimu neno langu. Mwanadamu, kaburini utaenda, udongoni utaenda. Naamini kuwa kwamba hiyo siku ndiyo Adamu aliyoweza kutambua kuwa kwamba kumbe ametengenezwa kwa udongo, mahali alipoweza kumkosea Bwana. Najua kuwa kwamba siku hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza Adamu kusikia kauli ya Bwana kuwa kumbe nilitoka katika udongo. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu atusaidie. Wamama wanaonisikiliza, wababa watakaonisikiliza, vijana wetu wa kike, vijana wetu wa kiume, ninataka kusemezana nanyi kuwa kwamba maisha haya tulionayo, mpendwa, maisha ni ya Mungu. Tunapolala, tunapoamka, yuko bosi ambaye ni kontrolere wa uzima wetu. Yuko bosi ambaye aliyekusudia tuishi. Tunapofanya kazi, tunapotafuta mali, tunapotafuta kujenga, tunapotafuta heshima na sifa za dunia, tunapotafuta elimu na vyeo, mpendwa, lakini ujue kuwa kwamba kauli ya Mungu ni kwamba mwanadamu katika udongo, mwanadamu atarudi, mwanadamu mavumbini, mwanadamu mavumbini ataweza kurudi. Bwana Yesu atusaidie sana, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipate kuhimidiwa milele yote. Mpendwa, hakuna mtu ambaye awezaye kuitengua kauli ya Mungu aliyoweza kuiweka, hayupo. Na ndiye maana neno linasema kuwa kwamba mbingu na nchi vitapita, lakini neno la Mungu halitaweza kupita. Wakati ambapo Mungu aliweza kumwambia Adamu, akamwambia Adamu, hakika nimepanda matunda yote haya, haya mengine yote waweza kula, lakini haya matunda ambayo ni matunda ya uzima na kifo utakapokula, Mungu akamhakikishia kuwa kwamba hakika, Mungu akamwambia hakika Adamu utakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu aliweza kumhakikishia Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliweza kumhakikishia Adamu, akamwambia kuwa kwamba hakika yangu Adamu, hakika yangu Adamu utakufa. Mungu akamwambia Adamu, Adamu, hakika yangu usipoheshimu na kutii, Adamu utakufa. Adamu akafikiri ni mzaha. Adamu akafikiri kuwa kwamba Mungu ataweza kumhurumia. Adamu akafikiri kuwa kwamba hapana, Mungu hataweza kulisimamia neno lake. Na ndivyo jinsi tulivyo mpaka leo. Na ndivyo jinsi wanadamu tulivyo mpaka leo. Wengine wanasema Mungu ni Mungu wa huruma. Wengine wanasema Mungu ni Mungu anatupenda. Wengine wanasema tutaenda kuvumilia huko huko, tutaenda kuwa hivyo hivyo, hakutakuwa hata kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivyo ndivyo ndugu zetu wa Témoins de Jéhovah wanavyosema. Siku moja nikakutana na Témoin de Jehova, akaniambia hapana, Mungu anawapenda watu wake, hawezi akawachoma watu wake, hawezi akawaunguza watu wake, hawezi akapenda watu wake kuwa kwamba wateseke tena milele, na alishawaumba. Bwana Yesu atusaidie sana. Naamini mimi na yeye tuliweza kujibizana kwa maandiko mbalimbali. Tuliweza kurushiana maandiko mbalimbali, mimi na yeye, yeye analeta hili na mimi ninaleta hili. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpendwa, siko huko, lakini ninataka kukuambia kuwa kwamba wakati wako ni leo. Mungu anapokupa pumzi ya uhai leo, Mungu anapokuachia nafasi leo, Mungu anapokuachia muda leo, jua kuwa kwamba siku yako ya leo, muda wako wa leo, nafasi ambayo Bwana amekupa, tafuta jinsi ya kuitumia, tafuta jinsi ya kuitumia, tafuta jinsi ya kuijere, kwa sababu neno linasema kuwa kwamba baada ya kifo, mpendwa, kuna jambo lingine. Baada ya kifo kuna hukumu tu. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Waebrania sura yake ile ya 10 mstari wake wa 27. Neno la Mungu linasema kuwa kwamba baada ya kifo mwanadamu anasubiri ni hukumu ya Mungu, na tutabadilisha kauli ya Mungu, kwa sababu alisema na Adamu, na Adamu kweli alilala mauti, na Adamu kweli alikufa, na Adamu kweli alikufa. Leo hatuko naye tena. Ninataka kusema nini mpendwa? Ninataka kukwambia kuwa kwamba wakati wako ni leo.
Wakati wa wewe kutafuta uhusiano wako na ushirika wako na Mungu ni leo. Maisha haya yanaweza yakakudanganya kuwa kwamba wanaostahili kufa ni wazee. Maisha yanaweza yakakudanganya kuwa kwamba wanaostahili kufa ni wale walioko hospitali wanaolazwa. Maisha leo yanaweza yakakudanganya kuwa kwamba ni wale ambao wako kwenye komaa kule hospitali ndio wanaweza wakafa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini mpendwa, wakati ambapo Bwana aliweza kutoa kauli kwa Adamu kuwa kwamba Adamu, kwa sababu haukutii, Adamu utarudi mavumbini. Mungu hakumwambia Adamu utakufa kwa magonjwa. Siyasoma hilo neno, labda wewe umelisoma, lakini mimi sijasoma hapo ambapo Mungu alimwambia kuwa kwamba Adamu utakufa utakapoumwa. Hapana, Mungu hakusema hivyo. Mungu alimwambia sasa Adamu, nakufa utakufa. Mavumbini ambamo umetoka, mavumbini utaweza kurudi. Wapendwa, kuna kitu ambacho tunajidanganya sana. Kuna kitu ambacho tunachojidanganya sana. Mpendwa, mahali au kauli ya Mungu kuweka mtu mahali pema ni kazi yake, sio kazi ya mwanadamu kumchagulia Mungu. Mungu kulaza roho ya mwanadamu mahali pema, mpendwa, sio maamuzi ya mwanadamu, lakini ni maamuzi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kinachoweza kutusaidia nyakati hizi ambazo ni nyakati ambazo tuko tunaishi ni yale matendo na ule mwenendo wetu tulioweza kuishi hapa chini ya jua. Ujana usikudanganye, nguvu ulionayo isikudanganye, afya ulionayo leo isikudanganye kuwa kwamba baadaye hauwezi ukalala mauti, kwa sababu neno la Mungu linasema kuwa kwamba tunafananishwa na maua. Asubuhi yanamea na jioni yanaanguka. Sote tunajua maua, kwa mfano tu wa kidunia, sote tunayaona maua, sote tunaona majani ya miti. Unaweza ukaona jani asubuhi linameremeta na liko vizuri, lakini itakapofika jioni unaona lile lijani uliloliona asubuhi linadondoka chini. Ndivyo maisha yetu yalivyo. Tunafananishwa na mfuke ambao kila mmoja anaujua mfuke. Unapoweka maji katika moto, maji yanapopata moto na kuchemka yanakuwa na mfuke, unaweza ukakunguza. Lakini weka yale maji chini angalau kwa lisali moja, yale maji yatakuwa yamepoteza nguvu zake. Ule moto wote utakuwa umepotea ndani ya yale maji, yatabakia tena kadiri vile jinsi ambavyo yalivyokuwa. Na mpendwa, ndivyo vile jinsi tunavyokuwa sisi mbele za Mungu, ndivyo tunavyokuwa. Tunaweza tukapanda, tunaweza tukajisifu, tunaweza tukanenepa, tunaweza tukasoma, tunaweza tukatajirika, tunaweza tukajipamba, tunaweza tukawa warembo, tunaweza tukapata vitu vingi sana. Lakini mpendwa, jua kuwa kwamba sisi ni mfuke tu. Sisi ni mfuke tu. Katika ile hali yetu ni lazima tutarudi. Ndivyo tulivyofananishwa. Tunafananishwa na udongo, maana mwanadamu asili yake ni udongo, na katika udongo mwanadamu atarudi. Lakini kuna jambo moja tu ambalo Biblia inashuhudia kusema kuwa kwamba ni roho ya mtu itaweza kumrudilia yeye aliyemuumba. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni roho yako, ni roho yangu itakayoweza kumrudilia yeye aliyeweza kumuumba. Swali ni kwako, swali ni kwangu. Roho yangu sasa itakapomrudilia muumba itarudi na nini? Maana kila kilichotumwa lazima kirudi na ripoti. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila aliyetumwa ni lazima arudi na ripoti kule alikotumwa. Utaripoti nini mbele za Mungu? Nitaripoti nini mbele za Mungu? Ni ripoti gani ambayo itakayokwenda kusomwa mbele za Bwana? Bwana Yesu atusaidie sana. Na kila aliyetumwa mpendwa, unaweza ukarudi na ripoti. Ujue kuwa kwamba kuna aina mbili ya ripoti. Unaweza ukaleta ripoti yako ikasomwa na ikaonekana inafaa, na unaweza pia ukaleta ripoti yako ikaonekana kuwa kwamba haifai. Bwana Yesu atusaidie sana. Yule bosi aliyekutuma anapoisoma ripoti yako, anaiona hii ripoti haifai. Inafanya nini hiyo ripoti isofaa? Haina nafasi mbele ya bosi aliyekutuma. Haina matokeo mazuri mbele ya yule aliyekutuma.
Lakini ripoti yako na ripoti yangu itakapokuwa nzuri mbele za Mungu, ni hapo sasa ambapo Bwana atakapoweza kufurahia kuishi kwetu hapa duniani. Watu wengi tunajitamanisha sana na mambo za dunia. Watu wengi tunajitamanisha sana na anasa za dunia, mapambo, kupenda fedha, kula vizuri, kuishi vizuri, anasa na tamaa zote za dunia. Lakini mpendwa, ninataka nikuambie kuwa kwamba hayo yote yatapita. Hayo yote yatabakia. Hakuna chochote ambacho mwanadamu atakachoweza kuondoka nacho hapa chini ya jua. Hakuna chochote ambacho mwanadamu atakachoweza kunyanyuka nacho hapa chini ya jua. Leo tumeshuhudia katika mitandao yetu ya kijamii, tumeona kuna watu jana ambao najua ni Amerika waliweza kuangukiwa, sijui kama na gari, kama jinsi nilivyosikia, waliweza kuangukiwa na gari, gari kawaangukia na ghafla wakafa. Wapendwa, walikuwa wazee, bado walikuwa ni vijana. Wapendwa, walikuwa ni wagonjwa? Hapana, walikuwa na afya zao. Unawaona mwenyewe kwa picha, wako na sura gani, wanameremeta. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ndivyo ilivyo. Na pia pale ninapoona ile picha, kuna hata mtoto mdogo. Yule mtoto mdogo amekosa nini? Yule mtoto mdogo amefanya nini hapa chini ya juu? Kumbe mpendwa, nitake kukujulisha kuwa kwamba tunaporudi kwa yeye aliyetuumba, si kana kwamba tumekosa tu, si kana kwamba ni wale wanaokosa tu ndio wanatakiwa kufa, si kana kwamba ni wale ambao wamezeeka tu ndio wana haki ya kufa, si kana kwamba ni wale walio wagonjwa waliozidiwa ndio wana haki ya kufa. Hata mimi hivi jinsi ninavyopaza sauti yangu hapa, unaweza ukasikia sipo tena, na unaweza ukaona walio wengi, maana ndiyo tabia zao, wakaniweka kwenye mtandao wakasema kuwa kwamba RIP, lakini maandiko yako haitaweza kunisaidia. Maandiko yako ya RIP, maandiko yako ya mlaze mahali pema peponi, maandiko yako ambayo yanasema kuwa kwamba Bwana akaipumzishe roho yako kwa amani na salama, mpendwa, haitazifanya mbingu ziweze kufunguka, haitaimfanya Bwana haweze kubadilisha kila alichokipanga. Haitawezekana, haitawezekana. Lakini kitakachomsaidia Bwana, pamoja na kuhubiri kwangu, pamoja na kusimama kwangu kwenye mitandao ya kijamii, kitakachonisaidia ni ule uhusiano wangu nilioishi siku zangu nilizoziishi hapa chini ya jua. Nilifanya nini kwa ajili ya muumba wangu? Niliishije? Nilimpendezaje muumba wangu? Nilitembeaje na bosi wangu? Haleluya, haleluya. Nilitembeaje na bosi wangu? Nilimwogopaje bosi wangu? Nilimheshimuje bosi wangu? Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, huu mwili unatudanganya bure. Huu mwili unatudanganya bure. Huu mwili unatupoteza bure. Lakini mpendwa, nitake kukwambia kuwa kwamba mwili ni mdanganyifu tu siku zote. Mwili wa mwanadamu ni mdanganyifu siku zote. Na mwili siku zote, kwa sababu mwili ni wa udongo, na unajua tayari udongoni utarudi. Mpendwa, siku zote ubishana na mambo ya roho, siku zote upingana na mambo ya mbinguni, siku zote upingana na mambo ya bosi wetu. Kwa sababu gani? Unajua wenyewe utarudi katika mavumbi na una nafasi katika mbingu. Kwa hiyo mpendwa, nitake kukwambia kuwa kwamba leo tunaishi, kesho hatutakuwepo. Saa hizi tupo, lakini baadaye hatutakuwepo. Watu wengi leo wanakimbizana na kutafuta ndoa. Watu wengi leo wanakimbizana na kutafuta mahusiano. Watu wengi leo wanakimbizana kutafuta utajiri. Watu wengi leo wanakimbizana na kutafuta na elimu. Watu wengi leo wanakimbizana kutafuta kukamilisha mipango yao au proje zao walizonazo. Mpendwa, hayo yote haijawa mbaya, hawa hujakosea, lakini nikwambie kuwa kwamba unaweza ukakusanya hivyo vyote, unaweza ukavipata hivyo vyote, lakini unapokosa Yesu katika maisha yako, una hatari ya milele, una hatari ya nafsi yako, una upotovu wa milele ambapo utapotea. Huko Biblia inashuhudia kuwa kwamba mpendwa, kuna kulia na kusaga meno.
Bwana Yesu atusaidie sana. Naipenda sana Biblia kwa sababu inaweka wazi. Inaweka wazi. Maana inatuonesha hata mfano wa tajiri na Lazaro. Jinsi gani Lazaro alionekana kuwa maskini katika dunia hii ambamo tunamoishi, lakini katika ulimwengu wa kiroho akaonekana kuwa mtu wa thamani. Lakini yule tajiri alionekana kuwa mtu wa thamani, kuwa mtu wa heshima, kuwa mtu wa kusifiwa, kuonekana kuwa mtu wa ajabu aliyetikisa dunia. Lakini katika ulimwengu wa roho, mpendwa, ulimwengu wa roho ulimuona kuwa ni mtu wa bure, ambaye matokeo yake ilikuwa kulia na kusaga meno. Tengeneza maisha yako, tengeneza mahusia yako, tengeneza ushirika wako na Mungu. Watu wengi hujidanganya na kusema kuwa kwamba nina dini. Watu wengi wanajidanganya na kusema kuwa kwamba ninaendaga kanisani. Watu wengi wanajidanganya na kusema kuwa kwamba nilishaga batizwa. Watu wengi wanajidanganya na kusema kuwa kwamba nina huduma. Mimi ni mwinjilisti, mimi ni mwimbaji kanisani, mimi ni shemashi, mimi ni mchungaji, mimi ni mtume, mimi ni nabii. Mpendwa, tazama, hivyo vyote havitaweza kufungua mbingu. Hivyo vyote vimewekwa tu kwa ajili ya kuendelea kumtangaza Kristo na watu wa Mungu waweze kufikiria katika ukamilisho wa Mungu. Watu wa Mungu waweze kufikiria katika mapenzi ya Mungu. Watu wa Mungu waweze kufikiria katika kusudi la Mungu. Ndiye maana hizo huduma na karama zimewekwa. Mpendwa msikilizaji wangu, unaweza ukawa na huduma na karama, unaweza ukasimama ukawa mbele za watu wengi wakikusikiliza, wakikuheshimu na kukupigia mikono, lakini mpendwa, usipokuwa na uhusiano na Mungu, wewe ni sufuri, wewe ni bure. Kama vile tulipokuja duniani, kila mmoja alikuja mwenyewe mpendwa, na kila mmoja pia ataenda kusimama mwenyewe mbele za Mungu. Hakuna atakaye kwenda kusimama kana kwamba mimi nilikuwa mchungaji basi na kulikuwa watu wengi waliokuwa wananipigia mikono, hawa watu wote mimi nitakwenda kutoa ripoti zao mbele za Mungu. Hiyo haipo. Hiyo haipo mbele za Mungu. Kwa sababu mimi nilikuwa nabii, nilitoa unabii sana, na wale watu wote niliowatolea unabii, sasa mimi nitakuwa representa wao mbele za Mungu. Hakuna representa mbele za Mungu. Hakuna mwanadamu mwingine atakayesimama mbele za Bwana kwa ajili ya kupresente kikundi fulani au kwa ajili ya kupresente watu wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wengi hukumbwa hata na wachungaji wao, wakisema kuwa kwamba mchungaji wangu amesema, wakisema kuwa kwamba mchungaji wangu ndiye aliyesema, wakisema kuwa kwamba mchungaji wangu amesema hivi. Lakini mpendwa, sikiliza neno la Mungu linasema nini kwa ajili yako, kwa sababu siku hiyo hakuna mchungaji atakayesimama kutoa hesabu ya matendo yako, kwa sababu hakuna mchungaji atakayesimama mbele za Bwana kwa ajili ya kutoa ripoti yako, kwa ajili ya kukuripotia wewe. Hayupo mchungaji, hayupo mtume, hayupo nabii, hayupo mwinjilisti, hayupo mwalimu atakayesimama mbele za Bwana kwa ajili ya kutoa ripoti zako. Hata mimi sitasimama kwa ajili ya watoto wangu, hata mimi sitasimama kwa ajili ya mume wangu, hata mimi sitasimama kwa ajili ya mtu yeyote wa familia yangu. Nitasimama kivyangu mbele za Mungu na kutoa ripoti zangu kadiri na nilivyoishi hapa chini ya jua. Mpendwa, maisha ya dhambi yana mwisho. Maisha ya kujichafua yana mwisho. Maisha ya kupenda dunia yana mwisho. Katika maisha haya tunayoishi, mpendwa, ninataka nikuambie ujue kuwa kwamba kuna mambo matatu au kuna njia tatu ambazo mwanadamu huzipitia. Kuna njia tatu ambazo mwanadamu huzipitia. Njia ya kwanza ni njia ya mtu kuwa Misri. Bwana Yesu atusaidie sana. Njia ya kwanza ni njia ya mwanadamu kuweza kuingia katika Misri. Ninaposema kuingia katika Misri, ni kusema kuwa kwamba ni yale maisha ya dhambi, ni yale maisha ya uchafu, ni yale maisha ya kutokumjua Mungu, ni yale maisha ya kutokutembea kadiri na bosi wako, ni yale maisha ya kujichafua, unaonekana kuwa takataka na matope mbele za yeye aliyekuumba. Bwana Yesu atusaidie sana. Hayo ni maisha sote tuliweza kuyapitia. Naweza nikakuhesabilia mengi sana niliyoyafanya. Naweza nikakwambia mengi sana yale ambayo niliweza kuyafanya nyakati za kuwa Misri. Lakini ninamshukuru sana huyu Mungu kwa sababu ni Mungu wa rehema. Ninamshukuru sana huyu Mungu kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Ninamshukuru sana huyu Mungu kwa sababu ni Mungu wa huruma, yeye anayetazama moyo ambao unaokinai mabaya, yeye anayechunguza mioyo na kuweza kusema kuwa kwamba huu moyo ni kama unanitaka, na anakuwa na utayari wa kuweza kuvuta ule moyo ambao umechoka na maisha ya kuishi Misri, moyo uliochoka kugandamizwa na kutawaliwa na shetani, moyo uliochoka kuongozwa na kutumiwa na shetani. Lazima tuishi maisha ya dhambi na tujue kuwa kwamba ni lazima tuachane na hayo maisha, kwa sababu ni maisha yaliyojaa majuto. Wapendwa, maisha ya Misri ni maisha yaliyojaa majuto, ni maisha ambayo yanaliza, ni maisha ambayo yanakudharaulisha, ni maisha ambayo yanakuonesha kuwa haufai mbele za wanadamu na hata mbele ya Muumba wako aliyekuumba. Misri hakuna furaha. Misri ni sawasawa na utumwa. Ni watu ambao walioko katika ukimbizi. Hakuna raha huko, hakuna amani. Kuna kunyanyaswa, kuna kutukanwa, kuna kujuta, kuna watu kukumbuka nyumbani kwao walikotoka. Haleluya, haleluya. Hata kama leo tuko kwenye hii miji, lakini bado tunakumbuka kule tulikotoka. Haleluya. Hata kama bado tuko kwenye hii miji, bado tunakumbuka nchi zetu za asili, lakini bado huku tunakula, bado huku tunakunywa, bado tunavaa vizuri, bado tunafanya kazi, tunapata pesa. Lakini kwa nini tunakumbuka miji yetu ya asili? Kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo katika miji ya kigeni, siyo nyumbani kwa watu. Kwa sababu hapa tulipo bado tunahesabia miaka, lakini walioko kwenye nchi zetu za asili hawawezi wakahesabu miaka. Tuliishi kwenye makambi Tanzania, bado tulihesabu miaka. Tuko hapa leo mpaka sasa bado tunaendelea kuhesabu miaka. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tuko katika utumwa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tuko katika miji ya kigeni. Mahali hapa sio mahali petu. Hiyo ni hali ya kwanza, ni safari ya kwanza ya maisha ambayo mwanadamu anayapitia. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu walioko kwenye hii miji pamoja wako kwenye miji ya kizungu, lakini bado wanasema kuna urasiste. Ni kwa sababu gani? Hayo yote yanatokea kwa sababu ndiyo maisha ya ugenini. Bado wanatubagua, bado wanatutenga, bado kuna uonevu, kuna yale tu ambayo watafanya ya kuweza kutuonea na kutaka kutugandamiza, kwa sababu mahali hapa sio mahali petu, kwa sababu mahali hapa sisi ni wageni, kwa sababu mahali hapa sisi ni kama wasafiri na wakimbizi katika hii miji. Hata kama tunaweza tukatafuta uraia, ni bado tunajidanganya. Ni bado tunajidanganya. Hakuna mtu awezaye kuwa na raia mbili na uraia mara pili hayupo. Hakuna mtu ambaye anaweza akawa na mauraia tatu nne. Hayo yote ni mambo ya wanadamu ya kutengeneza, kisa wakijitakia tu pesa, kisa wakijitafutia tu kujiongezea uchumi. Lakini hakuna mtu atakayekuwa na uraia tatu, huyo mtu hayupo. Ni uongo, anatudanganya tu. Maisha ya kwanza ni maisha ya kupitia Misri. Na unapopita Misri, ujue kuwa kwamba unafarakana na muumba wako. Ujue kuwa kwamba muumba wako amekuacha. Ujue kuwa kwamba yule ambaye ni bosi wako ni kama amekusawa, amekuacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauko pamoja naye, kwa sababu uko katika matope, kwa sababu uko katika dhambi, kwa sababu uko katika takataka na uchafu wote, anakuacha. Maisha ya pili, maisha ya pili ni maisha ya kupita katika jangwa. Maisha ya pili au njia ya pili ni njia ya kupita jangwani. Mpendwa, jangwani hakuna maji. Jangwani hakuna baridi, kuna jua kali. Jangwani hakuna chakula, kuna ukame. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna wakati mwingine hata kuwa kama Bwana anatutoa kule Misri, kuna wakati mwingine tutapita katika jangwa.
Kuna wakati wengine tutapita katika ukame. Kuna wakati mwingine tutasikia kiu ya maji. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndiye maana unaweza ukaona mtu ni mtumishi, lakini bado kuna mambo ambayo hayaendi kwake, lakini bado kuna ukame ambao anaupitia, lakini bado kuna bado kuna bado kuna bado kuna bado ambapo mambo kwake ambayo bado hayajakaa sawa. Kwa sababu gani? Hiyo yote ni sehemu inayomwelekeza yule mtu ili aweze kufika Kanani. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapotoka katika jangwa, mpendwa, jua kuwa kwamba sasa unaelekea kwenda kuingia Kanani. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunapopita katika jangwa, mpendwa, Biblia inasema ilifika mahali wana wa Israeli walifika katika jangwa wakakosa maji ya kunywa. Wakaanza kumnungunikia Musa, wakaanza kumsema Musa vibaya. Wakafika hata mahali wakakosa chakula, wakaanza kuzikumbuka zile nyama za Misri. Wakaanza kukumbuka zile nyama za Misri. Kwa sababu gani? Kuna wakati mwingine watu wanapitia ukame. Watumishi wa Mungu wanapopitia ukame, wale wasiomjua Mungu wanaanza kusema amejifanya ameokoka. Sio amejifanya kuwa kwamba wao ndio wanamjua Mungu. Sio anajifanya kuwa kwamba alimpokea Yesu ndo maisha yake yatabadilika. Hapana, ni sehemu tu ninapitia. Bado niko katika safari, lakini ninajua Kanani nitaingia, ambao ni mji Bwana anasema kuna asali na maziwa. Bado nitaingia Kanani ambapo Biblia inasema kuwa kwamba kuna uweli na usalama wa maisha yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Safari ya tatu ni kuingia katika Kanani. Hiyo ni safari ya tatu. Mpendwa, nilitaka kukuonesha haya kwa ajili ya nini? Kwa sababu wapo baadhi ya watu ambao wanajua kuwa kwamba kuishi tu katika dhambi ndiyo maisha. Wapo watu ambao wanajua kuwa kwamba kuishi tu maisha ya anasa ya kufurahisha mili yao labda tu ndiyo maisha. Maisha ya kujipendezesha tu labda tu ndiyo maisha. Maisha ya ulevi tu labda ndiyo maisha. Maisha ya kuzini na kusharatika labda tu ndiyo maisha. Maisha ya uchawi na ulozi labda tu ndiyo maisha. Wengine wanajua maisha ya wizi tu labda tu ndiyo maisha. Wengine wanafikiri labda kusema uongo tu labda tu ndiyo maisha. Wengine wanafikiri kuwadharau wengine tu ndiyo maisha. Kuweka kiburi tu. Wengine wanafikiri tu kwamba hiyo tu ndiyo mwisho, amefika mwisho. Lakini ninakwambia wote ni upotovu, na bado uko Misri. Bado uko Misri, lakini unatakiwa utoke Misri ili uweze kuingia katika jangwa, na ili utoke katika jangwa na uweze kuingia katika Kanani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kanani, watu ambao watakaoweza kuingia Kanani ni watu ambao waliotolewa Misri na Bwana, waliokubali kutolewa Misri na Bwana, waliokubali kutembea katika sheria za Bwana, waliokubali kumtii Bwana, waliokubali kunyenyekea chini ya miguu ya Bwana, waliokubali kumsikiliza Mungu, pamoja na mapito, pamoja na maumivu, pamoja na shida, pamoja na jangwa ambalo wanalolipitia, lakini bado wanasimama huku wakitazama kule mbele kuna Kanani ambayo tunayokwenda kuingia. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wengi wanaingia makanisani lakini bado maisha yao bado wako Misri tu ndiko wanakoishi. Watu wengi wamebatizwa lakini bado wanatumikia Misri, lakini bado nyama za Misri ndizo wanazokula, lakini bado zile wali za Misri, yale mapambo ya Misri, yale mavazi ya Misri, zile tabia za Misri, ile miungu ya Misri ndiyo bado wanayoiabudu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipate kubarikiwa. Mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu, baada ya kifo kuna hukumu. Baada ya kifo kuna hukumu. Hakuna tena mwingine atakayesimama mbele za Bwana, na kutakuwa tena muda mwingine wa wewe kuja kurudi hapa duniani tena ili uweze kutengeneza maisha yako. Nitake kukwambia tu kwamba ambia maisha ya dhambi kuwa kwamba Mimi na wewe sasa tuachane. Ninamrudilia bosi wangu aliyeniumba. Ninamrudilia yeye ambaye anipaye uzima. Ninamrudilia yeye anifanyaye mimi niishi. Ninamrudilia yeye ambaye ananifanya mpaka leo nionekane jinsi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tulizitumikia dhambi lakini hakuna tulichokivuna. Wapendwa, tulipita katika njia ya Misri lakini hakuna tulichokivuna. Bado ninamuomba Mungu sana niwezeshe, maana ninatamani sana nitoe ushuhuda wa maisha yangu. Ninatamani sana nitoe ushuhuda wa maisha yangu. Bado ninamuomba Mungu anipe nguvu na anipe nafasi nzuri ili niweze kutoa ushuhuda wa maisha yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Fika wakati mtumikie shetani, na fika wakati jua kuwa kwamba yuko bosi aliyekuumba, ambaye anakuhitaji, ambaye anakupa uzima, ambaye siku moja kwake utarudia na kutakuwa ripoti ambayo utakayoweza kuombwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ufunuo. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 14 mstari wake wa 13. Neno la Mungu linatuambia hivi: nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafuao katika Bwana tangu sasa, nami naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao hufuatana nao. Heri wafu wafao katika Bwana. Mpendwa, mwanzo nilikuambia kuwa kwamba kila mwanadamu aliyevaa mwili, kila mwanadamu aliyevaa mwili atakufa. Awe tajiri awe maskini, atalala mauti. Kila atalala mauti. Lakini neno linasema kuwa kwamba wamepewa heri wale wafao katika Bwana. Kumbe wengine wanakufa nje ya Bwana. Sasa unapomwandikia RIP, unapomwandikia Bwana ipokee roho yako, unapomwandikia Bwana ilaze roho yako mahali pema peponi, mpendwa, haijamsaidia kitu kama hakukufa katika Bwana. Kama alikufa nje ya Bwana, kwake kuna maangamizi ya milele, kwake kuna hukumu ya milele, kwake kuna kumpoteza milele, kwake kuna kumsahau milele. Kama jinsi tunavyomsahau leo, tujue kuwa kwamba na milele na milele na milele tunamsahau na hatutamuona tena, kwa sababu anaole. Kinyume cha heri ni ole. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kinyume cha ole ni heri. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno linasema ni heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Ina maana tangu sasa unapokufa, afadhali ufe katika Bwana, utakuwa ni mweri, kwa sababu matendo yako yatafuatana na wewe. Matendo yatakayofuatana na wewe ni yapi? Ni yale uliyoyatenda nyakati za kuishi kwako hapa chini ya jua. Ni yale uliyoyatenda nyakati ulipokuwa hapa chini ya jua. Unapokuwa unavaa mwili, ni yale ambayo yatakao kwenda kukupresenti kule unakoenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Napenda neno la mtumishi Paulo katika kitabu kile cha Wafilipi, ambapo anatuambia kuwa kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida kwa kila Mkristo wa kweli. Kumbe palipo na ukweli, kinyume cha ukweli ni uongo. Haleluya. Kumbe wapo Wakristo ambao wanajifanya kuwa ni Wakristo, lakini ni wasanii, wanaenda tu kuigiza. Wapo Wakristo ambao wanajionyesha kuwa ni Wakristo, lakini kumbe ni wakomedi, ni waongo. Maana kinyume cha kweli Ni uongo. Na leo hao ndio Wakristo wengi tuliowajaza ndani ya makanisa. Hao ndio Wakristo wengi ambao wachungaji wamewajaza. Hao ndio Wakristo wengi ambao utakuta makusanyiko yetu yamejaa hivi. Makusanyiko yamejaa hivi. Lakini Yesu anapowatazama na kuangalia, anaona waigizaji tu. Anaona watu wanaopoteza muda wao tu. Anaona watu ambao wanakuja kucheza tu. Anaona watu ambao wasotii. Anaona watu ambao hawajui wanachokifanya. Bwana Yesu aturumie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, hayo yote maisha tuliyaishi. Hayo yote maisha tuliyaishi. Tunaenda kanisani Jumapili, lakini kinyume na kanisa kuna yale mengine maisha ambayo tunayaishi. Tunaenda makanisani tunasikia neno, lakini kinyume ya neno tuliloweza kulisikia kuna mambo mengine tunayoyafanya. Mpendwa, matokeo yake ilikuwa ni kutuangamiza. Matokeo yake ilikuwa ni kutuhuzunisha. Matokeo yake ilikuwa ni kutujutisha. Matokeo yetu ilikuwa ni kusema kuwa kwamba ningilijua, kwa nini sikulizingatia neno nililokuwa ninalisikia? Kwa nini sikutaka kutembea kadiri na yale niliyokuwa ninafundishwa? Neno ningejua linakuja baadaye, lakini uko na neema kwa sababu pumzi ya Mungu bado inafanya kazi ndani yako. Bado una neema kwa sababu Mungu amekupa nafasi, kwa sababu Mungu amekupa muda mwingine tena wa kuweza kukutana na mimi. Mungu amekupa nafasi ya uhai na pumzi ulionayo leo ambayo inaweza ikakusaidia kutengeneza maisha yako, kutubu maisha yako, kutengeneza, kumwambia muumbaji wako yale uliyoyakosea, yale uliyoyatenda, yale unayoyatenda, yale unayoyafanya kinyume na muumbaji wako, na kumwambia kuwa Bwana, ni kwako ninasalenda, ni kwako ninarudia. Nilifikiri ninakuvicha, nilifikiri kuwa kwamba huoni, nilifikiri kuwa kwamba haujali, oh, nilifikiri kuwa kwamba niko mjanja kuliko wewe, kumbe wewe unajua na unayaona yote. Neno la Mungu katika kitabu kile cha Methali. Neno la Mungu katika kitabu cha Methali, Methali 20 mstari wake ule wa 27. Neno la Mungu linasema pumzi ya mwanadamu ni taa. Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Mungu inayopeleleza maisha ya mwanadamu na kupeleka ripoti mbele za Bwana. Pumzi inayokupa kiburi cha kuwatukana wengine. Pumzi inayokupa kiburi ya kujivuna. Pumzi inayokupa kiburi ya kuwachafulisha wengine na kuwazingizia wengine. Pumzi inayokufanya upige simu ukiwasengenya wengine. Hii pumzi ndiyo inayopeleka ripoti. Leo alifanya nini? Leo alitembeaje? Leo alipita wapi? Leo alifanya nini? Hii pumzi yako ndiyo taa ya Mungu inayopeleka ripoti mbele za Mungu. Wapendwa, wanadamu wanatia masantelite huko mbinguni kwa ajili ya kukontrole dunia. Wanadamu wanatia makamera kwa ajili ya kukontrole vitu na watu. Mpendwa, itakuwaje muumbaji wetu? Watu wengi hufanya mambo kwa siri, watu wengi hufanya mambo usiku, watu wengi hufanya mambo kusema kuwa kwamba hakuna aliyeniona, lakini nikuambie, shahidi anayepeleka ripoti zako mbele za Mungu si mtu mwingine, si mtu mwingine, lakini ni pumzi yako. Siku moja nilikuwa katika maono, niko kwenye usingizi, maana ulikuwa usiku. Ninasema maono kwa sababu ni kama picha niliyoweza kuioneshwa ya familia moja ambayo ni ndoa, mke na mume. Nikajikuta mke na mume wako sehemu moja, na mimi nimefikishwa pale. Ninaanza kuoneshwa maisha ya ile ndoa. Ninaanza kuoneshwa jinsi baba wa ile ndoa anavyomnyanyasa mume wake, na huyu baba ni mchungaji, na huyu baba ni mtumishi wa Mungu anayesimama madhabahuni. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akanionyesha ile picha, na Mungu akaniambia kuwa kwamba sema na huyu baba, ambia huyu baba Kuwa kwamba mke wake amehuzunika, kuwa kwamba mke wake hayuko vizuri, kuwa kwamba zile huduma anazozifanya na huku mke wake afurahii, na huku mke wake ni mnyonge na anahuzunika, siyo huduma nzuri machoni pangu. Kumbe semezana naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Jinsi Mungu anavyofanyaga. Wapendwa, niliona hayo mambo ulikuwa ni usiku na majira ya jioni, yule baba akaja nyumbani kwangu. Nikasema basi asante Bwana, ninapata muda mzuri wa kusemezana na huyu baba. Wapendwa, nikaweza kukaa na yule baba, nikaanza kumwambia kama vile jinsi Bwana alivyoweza kuniambia nisemezane naye. Nikaweza kumwambia. Mimi kumwambia yule baba akaniambia no, unasema uongo. Wewe ni kama ni mpelelezi wa ndoa yetu. Na kama wewe si mpelelezi wa ndoa yetu, ina maana ni mke wangu ambaye amekwambia hayo unayoyasema. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema haya kwa ajili ya nini? Nimesema haya kwa sababu huyu baba yawezekana alikuwa anajua kuwa kwamba kila anachokifanya hakuna mtu anayemuona, ni siri yake yeye na mke wake tu mle ndani. Manyanyaso yote anayomnyanyasa mke wake mle ndani, na huku akienda madhabahuni kulitangaza neno la Bwana kuwa kwamba mbingu hazimuoni na mbingu hazimjui, lakini kumbe mbingu zinamrekodi, kumbe mbingu zinamuona, kumbe mbingu zinafunua matendo yake na tabia zake. Nikamwambia baba, sina haja ya kufuatilia ndoa yako na hakuna lile ambalo mke wako ameniambia, lakini hiki ninachokuambia ndiyo kweli ya Mungu ambayo inipasayo kukuambia kama vile Bwana alivyoniahidi nikuambie. Na unapokubali na usipokubali, potelea mbali, mimi cha kwangu nimekwisha kukimaliza kwako, utajijua wewe na Mungu wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nilimaliza kwa nafasi yangu. Baadaye yule baba, kama ni kitu gani kilichomwingia, basi akaanza na yeye sasa kusema, akasema ni kweli, lakini tena baada tu yeye, badala yeye akubali yale makosa yake, tena akaangushia mzigo kwa mke wake, kuwa kama mimi ninafanyaga hivi ni kwa sababu mke wangu haniheshimu, ni kwa sababu mke wangu hanijali, ni kwa sababu mke wangu hanionagi kama mimi ni mume wake. Akaanza tena masababu, kama vile jinsi Adamu alivyoanza masababu mbele za Mungu. Badala ya kutubu akaanza kumlaumu Mungu, ni huyu mwanamke uliyenipa. Akaanza kumwambia Mungu, si mimi, bali ni huyu mwanamke uliyenipa ndiye aliyesababisha haya. Lakini wapendwa, maovu yetu yanapofunuliwa, makosa yetu yanapokaripiwa, tusiwe tayari wa kuchukia watu, tusiwe tayari kuwakasirikia watu, tusiwe tayari ya kuanza kuwalaumu wale watu. Lakini ingilikuwa ni heri kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu amefunua, kwa sababu Mungu anakupenda. Maana neno linasema Mungu mkaripia yeye ampendaye, Mungu mrudia yule ampendaye, ndiye anayemrudia. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Makanisa yetu siku ya leo tumejaza Wakristo ambao hawataki kufunuliwa makosa yao, Wakristo ambao hawataki kuambiwa kweli ya Mungu, Wakristo ambao hawataki wanaofundisha wafundishe dhambi zao, tabia zao ziwekwe wazi na matendo yao yanapowekwa wazi wao huchukia. Yanapowekwa wazi wao husema kuwa kwamba leo mchungaji alinisema mimi. Tabia zao na mienendo yao inapoweza kufunuliwa, watu husema kuwa kwamba basi huyu mchungaji leo ni mimi ndiye alishinda na nihubiria, na pale kanisani kwake tena sitaenda, na ndani ya lile kanisa sitaingia tena, nitatafuta kanisa lingine. Lakini ninakuhakikishia na kukuambia hivi kwamba utaama makusanyiko, utabadilisha wachungaji, utawabadilisha wainjilisti, utataka wale ambao wanaofundisha yale unayotaka wewe. Lakini ninakuhakikishia na kukwambia kuwa kwamba hautaibadilisha mbingu. Hautabadilisha mbingu, hautatengeneza mlango wako mwingine utakao kuingiza mbinguni. Hautatengeneza njia yako nyingine itakayoweza kukupitisha ili uweze kuingia mbinguni. Maana tayari Yesu amemaliza.
Amesema hakuna ajaye kwangu, hakuna ajaye kwa Baba asipopita kwangu. Hakuna awezaye kuifikia mbingu na kuingia mbinguni na asipoweza kupita mahali ambapo Yesu alipopita. Yesu alipita wapi? Yesu alipita wapi? Alipita katika kudharauliwa. Hakuweza kumdharau mtu. Alipita katika kutukanwa. Hakuweza kumtukana mtu. Lakini leo tuko na wachungaji ambao wanasema kuwa kwamba siwezi nikaonewa mimi. Afadhali nitatia kwanza hii Biblia chini, nitauvua kwanza huu mchungaji ili niweze kwenda kupambana nao, na baadaye nitakuja tena kuvaa uchungaji. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hawa ndio wachungaji tulionao. Hao ndio watumishi tulionao. Mpendwa, mpendwa, mpendwa mtoto wa Mungu. Na ndiye maana wakati mwingine usikubali tu kuwa mtumishi kwa sababu umewekwa na mtu. Usikubali kuwa mtumishi kwa sababu baba yako ni askofu, kwa sababu baba yako ni mchungaji, kwa sababu ulizaliwa ndani ya kanisa. Usikubali kubaki katika utumishi huo, maana unapobaki katika utumishi huo, ndani yako hakuna wito. Unapobaki katika utumishi huo, hakuna Misri ambako ulishaweza kupita. Huwezi ukabaki, maana hutajua maisha ya Misri yakoje. Hutajua maisha ya katika jangwa yako maisha gani. Mpendwa, tuliopita katika Misri tunazijua dhambi ni nini. Mimi hata uje uniambie maneno gani, hayawezi yakanikwaza, hayawezi yakaniumiza. Kwa sababu gani? Ninajua dhambi ni nini. Kwa sababu gani? Ninajua ni madhara gani ya dhambi. Kwa sababu ninajua kuwa kwamba ndani ya dhambi hakuna faida. Hakuna faida. Ninajua maumivu yaliyomo ndani ya dhambi. Ninajua madhara yaliyomo katika kumtumikia shetani. Ninajua kumtumikia shetani hakuna faida, bali kuna machozi, kuna maumivu. Kumtumikia shetani hakuna faida, bali kuna kujuta, kuna kulia. Hujapigwa na mtu, lakini unakaa ndani ya nyumba, ukikumbuka ulioyatenda unaanza kulia mwenyewe na hakuna aliyekupiga. Hayo ndiyo maisha ya kwa shetani. Najua maisha yote hayo. Lakini leo tuko na watumishi wengi ambao hawana ushuhuda, watumishi ambao hawajui wametoka wapi, lakini wamejikuta wako tu katika utumishi. Hakuna utumishi wa hivyo, haupo. Unajua kilichomsaidia Paulo? Paulo kilichoweza kumsaidia na kusimama hata katika mateso ni kwa sababu alijua kuwa kwamba zamani alimtumikia shetani, alikuwa mtumikii Mungu. Zamani alikuwa akimtumikia shetani, lakini alikuwa mtumikii Mungu. Lakini alipojua kuwa kwamba katika kumtumikia shetani kuna madhara gani, kuna maumivu gani na kuna mateso gani, alijua kusema kuwa kwamba kumbe ni vyema nisimame katika kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Watumishi wanaozini mpaka madhabahuni ni watumishi wasiojua dhambi ni nini. Ni watumishi wasiojua kuishi Misri. Ni wachungaji ambao hawajapita Misri na hawajui Misri kukoje. Bwana Yesu atusaidie sana. Waimbaji waumini wanaoshauriwa habari za dhambi na kuanza kukasirika ni watu ambao hawajui madhara ya dhambi ni nini, hawajui maumivu yaliyomo ndani ya dhambi. Lakini niambie mimi ninayejua, ambaye ninajua maumivu yaliyoko katika dhambi, mpendwa, nikaripie kadiri na unavyojua. Siwezi nikakasirika, siwezi. Na tena hayo ndiyo mafundisho ninayoyapenda, kwa sababu ninajua yananirudisha katika mstari, kwa sababu yananifanya ninapokumbuka kule nilikotoka, ninajisikia kumchukia shetani, ninajisikia kumchukia shetani. Simtaki wala sitaki kumsikia, wala siwezi nikamtumikia, Wala siwezi nikamkubali, na hawezi akanidanganya hata kidogo. Kwa sababu gani? Ninajua aliponipeleka, ninajua alivyonitembeza, ninajua alivyoniaibisha, ninajua alivyonijutisha, ninamjua yeye na kazi zake, ninamjua. Hawezi akanirubuni. Hata siku moja alinijia, najua ni huu mwaka wa 2023, akaweza kunijia tena katika hali ya maono. Niliona tulikuwa watu wawili, nilikuwa mimi na kaka mmoja tunayezoeaga naye kuomba. Nikaona akanijilia, ananiambia hivi, ananiambia mbona wewe unaombaga sana, unaombaga sana, mbona sasa huyo Mungu wako Bwana Yesu atusaidie sana. Mbona sasa huyo Mungu wako ni kama akutendeagi? Mbona kama huyo Mungu wako sioni anachokupa? Mbona huyo Mungu wako hakujibu? Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nampenda sana Yesu, amenipa ujasiri tangu nimeokoka. Kweli amenifundisha kuzikimbia dhambi. Kweli amenifundisha kumchukia shetani. Hichi ni kitu ambacho kiliweza kunisaidia. Mpendwa, unapokuwa mtumishi, mpendwa, unapokuwa muumini, mpendwa, unaposema kuwa kwamba umebatizwa na kumpokea Yesu, lakini kama ndani yako hamna yale machungu na maumivu ambayo yaliweza kukuhuzunisha ndani yako, ile roho ya huzuni ambayo iliyokupelekea, inayoweza kukusaidia kutubu, roho inayokujutisha ndani yako kwa yale uliyoyafanya. Mpendwa, bado tuna mashaka na imani yako, bado tuna mashaka na imani yako, bado tuna mashaka na ubatizo wako, bado tuna mashaka na kupokea kwako kwa Yesu. Wapendwa, shetani aliweza kuniambia hivi, akaniambia hivi, akaniambia nipokee mimi, nikubali mimi. Akaniambia achana na huyo Mungu wako ambaye yuko mbinguni. Hivi ndivyo alivyoniambia. Niko hapa kama kwenye mimbari ya Bwana. Niko hapa, najua niko mbele za Mungu, siko mbele ya mwanadamu. Hivi ndivyo shetani alivyoniambia. Akaniambia hivi, huyo Mungu wako aliye mbinguni achana naye, lakini nipokee mimi ambaye ni Mungu niliye hapa karibu yako. Ukinikubali tu sasa hivi na utaniona jinsi nitakavyoweza kukufanyia. Ukinikubali tu sasa hivi na utaniona sasa hivi vile jinsi nitakavyokufanyia. Mpendwa, niliweza kumjibu hivi, nikamwambia kuwa kwamba ninakutambua, ninakujua. Wewe ni shetani, shindwa, na sina haja na wewe, maana ninajua maandiko yanashuhudia kuna bamungu wawili. Wapo wa Mungu wawili. Yupo Mungu wa mbinguni na yuko Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani, anayewaongoza wengi, anayewatawala wengi, anayewamiliki wengi, anayewatumikisha wengi. Pamoja ni watumishi, lakini shetani amewatawala. Pamoja ni watumishi, pamoja ni waumini, pamoja ni washirika, pamoja wana sifa kubwa, pamoja wanajulikana, pamoja wanavuma, pamoja wana huduma kubwa, lakini baba yao anayewaongoza na kuwatumikisha si Mungu wa mbinguni, lakini ni Mungu wa dunia hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikamwambia shetani, ninakujua. Ninakujua vizuri sana shetani, sina haja na wewe. Achana na maisha yangu. Ndivyo nilivyomwambia. Achana na maisha yangu shetani, ninakujua na sina haja na wewe. Mungu wangu atakaponitendea na Mungu wangu asiponitendea, atakaponijibu na asiponijibu, bado atabaki kuwa Mungu wangu na sina habari na wewe. Achana na maisha yangu. Nikaja nikashtuka, nikatoka kwenye yale maono. Nikasema shetani, shetani ananitafuta. Shetani ananitafuta na hataweza kuniweza. Wapendwa, Tunaanzia kumshinda shetani, tunaanza kushinda tamaa za mwili, tunaanza kushinda nasa za dunia, tunaanza kuzishinda katika ulimwengu wa roho, tunaanza kuzishinda katika ulimwengu usioonekana. Ni hapo ambapo tunaanza kushinda. Na tunaposhinda katika ulimwengu usioonekana, hata katika ulimwengu wa vile vinavyoonekana pia tutamshinda Ibilisi, pia tutashinda anasa na tamaa za dunia. Nikamshinda shetani na akaenda zake na hakurudi tena. Angilikuwa wewe ungilifanyaje? Angilikuwa wewe ungilifanyaje? Na mimi ningelisema kweli, nimeomba sana, nimefunga sana. Na jinsi watu wengi leo wanavyotaka sifa na kuvuma na kujulikana. Wanataka wajulikane dunia yote. Naamini kuwa kwamba katika ulimwengu wa vile visivyoonekana ungilimwambia ndiyo Baba, niko hapa, ninakupenda wewe ulio karibu yangu. Lakini nilimwambia potelea mbali, sina haja na wewe, maana ninamjua. Ninajua ni maumivu mangapi aliyoweza kunisababishia. Ninajua ni hasara ngapi alizoweza kunisababishia. Ninajua ni kidonda gani alichoweza kunipa. Bila huruma za Mungu na bila mkono wa Mungu, labda ningilikuwa tayari nimepoteza maisha yangu. Labda ningilikuwa sikuwagi tena muda mrefu kwa sababu ya shetani na madhara yake. Lakini ashukuriwe Mungu wa milele aliyenionea huruma. Ashukuriwe Mungu wa milele aliyeweza kunikubali. Ashukuriwe Mungu wa milele aliyenihurumia na kunivuta na kuniweka karibu yake. Ninamshukuru. Ninamshukuru. Mpendwa, neno letu linataka kukuambia kuwa kwamba muda wako ni leo. Muda wako ni leo wa kutafuta uhusiano wako na Mungu. Acha kutafuta uhusiano na mchungaji, tafuta uhusiano wako na Mungu. Acha kutafuta ushirika na mchungaji, lakini tafuta ushirika wako na Mungu. Maana mbele za Mungu utaripoti mwenyewe. Mbele za Mungu nafsi yako itatoa hesabu ya matendo na maisha uliyoyaishi hapa chini ya jua mwenyewe. Ndani ya kifo unaenda peke yako, hautaenda na kitu. Mbele ya kifo hautabeba chochote, bali utabeba kile ulichokifanya hapa chini ya jua. Mbele ya kifo hautaenda na pesa, hautaenda na mali, hautaenda na sifa, hautaenda na jina ulilonalo, lakini utaenda na kile ulichokifanya hapa mbele, ulichokifanya hapa duniani ndicho utakachoweza kusimama nacho. Roho yako itaenda kutoa ripoti mbele za Bwana, lakini itatoa ripoti gani? Itatoa nini mbele za Bwana? Roho yako itaripoti nini? Roho yako itaripoti nini? Roho yangu itaripoti nini? Muda wa kutengeneza maisha yetu, muda wa kutengeneza maisha yetu ni leo. Watu wengi wanafikiri kuwa kwamba wakizikwa ndani ya sanduku ambalo ni sanduku la kifahari, watu wengi wanafikiri kuwa kwamba wanapojengewa makaburi yao yanapambwa, yanapakwa maua, kuwa kwamba hicho kitamtisha Mungu, kuwa kwamba hicho kitazifanya mbingu zifunguke, kuwa kwamba hicho kitawafanya waweze kumuona Bwana. Siku moja baba yangu mkubwa, mkubwa kwa baba yangu mzazi, alikufa mwaka wa 2019. Najua ni mwezi wa 9 kama sijadanganyika. Lakini hapa kwenye mwaka wa 2022 waliweza kujenga kaburi lake. Ni hapa 2023 waliweza kujenga kaburi lake, wakajenga vizuri sana. Alafu wamejenga, wamemwekea kabisa na kanyumba kazuri na kufuli wakaweka. Oh, nilicheka sana. Nilicheka sana wakati walipoweza kunitumia hiyo video, nilicheka sana. Nikasema haya yote mwanadamu, haya yote haya yanatusumbua bure, muonekano tu wa dunia. Hivyo ndivyo jinsi mwili unavyotusumbua, unatuonesha tu kupendezesha. Mwili unatuonesha plezire, lakini mpendwa, kumbe roho inatamani yaliyo juu ili iweze kumpendeza muumba wake, na siku moja irudishe ripoti nzuri mbele ya yeye aliyeweza kuileta, hapa chini ya jua. Niliweza kutazama nikacheka, nikasema haya yote haya hayana nafasi mbele za Mungu. Sasa wanaweka mpaka na kufuli, na kufuli ya nini? Na kufuli ya nini? Na kufuli ya nini? Kusumbua tu pesa, kusumbua tu pesa na kuendelea kuhangaisha tu akili zetu bure. Lakini mpendwa, matendo yetu ndiyo yatakayosimama mbele za Mungu. Maisha tuliyoyaishi ndiyo yatakayoweza kutusaidia Bwana atupokee, Bwana atukubali. Kuwa Mkristo, usiwe Mkristo wa mazoea. Kuwa Mkristo, usiwe Mkristo wa jina. Kuwa Mkristo, usiwe Mkristo feki. Kuwa Mkristo, uwe Mkristo wa kweli. Uwe Mkristo unayetafuta mahusia yako na Mungu. Uwe Mkristo unayetafuta kumpendezesha yeye aliyekuleta. Uwe Mkristo unayetamani siku zote za kuishi kwako unapenda kumfurahisha yeye aliyekuweka na anayekupa uzima, anayekufanya uishi na atakaye kufanya siku moja uondoke katika dunia hii, na mbele zake utaenda kusimama na kutoa ripoti. Usiwe Mkristo wa mikumbo. Mbona fulani amefanya hivi? Mbona fulani anaishi hivi? Mbona kanisa lile linafanya hivi? Mbona kanisa lile linafanya hivi? Wapendwa, Paulo akatuambia siku za mwisho wenye elimu watakuwa wengi, na watu watapenda kusikia yale ambayo masikio yao yanayotaka kusikia, lakini si ukweli wa neno la Mungu. Na haya ndiyo tunayoyaishi leo. Huu unabii ndio unaotutimilikia leo. Watu wengi wanapenda kusikia kile ambacho wao wanachokitaka kukisikia, sio kile ambacho Bwana anachokitaka kusema na ulimwengu. Hapana. Na ndiye maana unaona hata leo sasa watumishi wengi wanaangukia kuwafundisha yale mafundisho ambao nyie mnataka kuyasikia, ambao matokeo yake hayatawasaidia chochote na hayatawapeleka mahali popote. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunapinga yale ambayo Mungu anataka, tunataka yale ambayo sisi tunataka, na vitu hivi viwili vinapingana na kweli ya Mungu, na vitu hivi viwili viko mbali na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kwetu tumsikilize yeye, lakini mapenzi yetu sisi tusikilize vile ambavyo sisi tunavyotaka. Ni mambo mawili ambayo hayako pamoja na Mungu na yanapingana na Mungu. Mpendwa, RIP haitakusaidia. RIP utakayoiandikiwa haitakusaidia. Maandishi mazuri watakayoweza kukuandikia siku ya kufa kwako hayatakusaidia. Ibada zitakazoweza kufanywa siku ya msiba wako hazitafungua mbingu, hazitakusaidia kwa sababu ufahamu wako umekuwa umesahau, na ujira wako tena hapa duniani haupo, kumbukumbu zako zimesaulikiwa. Haitakusaidia. Waimbe sana kwenye msiba wako, wahubiri sana kwenye msiba wako, wakule vizuri kwenye msiba wako, watu watape sana msiba wako, wapambe jeneza lako, wakuvishe manguo ya samani wanapokuweka ndani ya jeneza. Haitakusaidia, haitanisaidia. Lakini kitakachonisaidia ni maisha mema niliyoishi nayo. Jambo la kumalizia na wewe, ninataka kukuambia kuwa kwamba kifo hakina mtoto, kifo hakina mzee, kifo hakina mkubwa, kifo hakina kijana. Kifo kinaweza kikamkuta yeyote kadiri na umri ulionao, kadiri na mipango ulionayo, kadiri na elimu ulionayo, kadiri na kazi nzuri ulionayo, pamoja na afya njema ulionayo. Kifo kinaweza kikakukuta. Lakini jambo kama agizo la kujiuliza, kifo kitakachokukuta, kifo kitakapoweza kukukuta, ni wapi utaenda? Utaripoti nini? Maana neno lilituambia kuwa kwamba wanaheri wale ambao wanakufa katika Bwana. Kumbe pia kuna ole ya wale ambao watakufa nje ya Bwana. Ukifa nje ya Bwana una ole, ni wapi utaenda? Ukifa ndani ya Bwana una uweri.
Unajulikana unakoenda. Maana Paulo alituambia hili katika kitabu kile cha Timotheo. Paulo anatuambia, anamwambia Timotheo, wakati wa kumiminwa kwangu, wakati wa kumiminwa kwangu umefika, kwa sababu saa ya kufa kwangu imekaribia. Anasema imani ameilinda, vita amevipiga na mwendo ameumaliza salama. Anataka kumaanisha nini? Alikuwa na ukweli na uhakika wa kule anakoenda. Usiwe mtu ambaye utakayeishi lakini hauna ukweli wa kule unakoenda. Usiwe Mkristo ambaye unaishi lakini hauna uhakika wa kule unakoenda. Watu wengi leo ukiwauliza, ukifa leo utaenda mbinguni au utaenda jehanamu? Atakujibu kuwa kwamba Mungu ndiye anayejua. Mpendwa, uhakika unao. Uhakika unao. Maana neno linasema, Paulo anatuambia, naye Roho anatushuhudia kweli kweli kuwa kama sisi tu watoto wa Mungu. Roho anatushuhudia kweli kweli ndani yetu kama sisi tu watoto wa Mungu. Roho yako ni shahidi yako. Roho anayekaa ndani yako ni shahidi yako kama umeokoka au kama hujaokoka. Roho aliyomo ndani yako anakushuhudia kweli kama wewe ni mtoto wa Mungu au kama wewe ni mtoto wa shetani. Roho aliyomo ndani yako ni shahidi, ni temwe anaokuambia kuwa kweli weye weye hapana, weye hapana. Na anaanza kukuonesha venye unafanyaka, anaanza kukuonesha aseme weye hapana, wewe ni moya mbili tatu. Anakuonesha, anasemezana na weye. Mungu alitupa mapolisi weweko ndani yetu. Zamiri zetu tu ni polisi zenye zinasemezana na sie. Aseme weye hapana, kwa hiyo wenyewe unafanyaka no. Anasema na weye pale kwenye huko. Mpendwa, na kama roho aliyomo ndani yako, zamiri zako zinakushuhudia kuwa kwamba wewe si mtoto wa Mungu, mpendwa, nafasi bado unayo ya kutengeneza. Tubu, sema na Mungu wako, ambia Mungu wako kwa makosa yako na dhambi zako. Semezana na Mungu wako, mwambie kwa habari ya dhambi zako, mwambie kwa kile kinachokutesa, mwambie kwa kile ambacho kinakung'ang'ania usichoweza kujikwamua, kwa kile ambacho kinakung'ata, kile ambacho kinakugandamiza. Mwambie muumbaji wako akusaidie, maana pekee yetu hatuwezi kujiondoa katika dhambi. Mtoto ananisumbua wapendwa. Ya, niko na mtoto hapa ananisumbua sana. Kwa hiyo mpendwa, wakati ni huu, usingoje kupambwa kwa kaburi yako. Usingoje ile siku ambayo ni siku ya hotuba yako, maana watumishi wengi wanapambaga hata kwenye ile siku ya msiba, wanaanza kupamba msiba, wanaanza kutoa maushuhuda mengine ya nyongeza, maushuhuda mengine ya kupendezesha, lakini hatutaweza kupaka mafuta kwa Mungu. Hatutaweza kupaka mafuta kwa Mungu kana kwamba tuko wema na tulikuwa wachafu. Haitawezekana. Mungu atusaidie sana. Neema ya Bwana itusaidie. Na kama hujampokea Yesu, mpokee Yesu, maana wakati ni leo, kesho ni ya Mungu, kesho ni fumbo. Baadaye yetu inajua Mungu. Baadaye yako inajua Mungu, baadaye yangu inajua Mungu. Kesho yako ni fumbo, iko katika mikono ya Mungu. Leo ni ya kwako, sasa ni ya kwako, lakini baadaye inajua Mungu, kesho inajua Mungu. Mungu atusaidie sana. Neema ya Bwana Yesu ipate kutufunika. Tuwe Wakristo wa kweli, tusiwe Wakristo wa uongo. Tuwe waumini wazuri, waumini wanaompendeza Mungu. Tusiwe waumini waigizaji, tusiwe makomedi mbele za Mungu, lakini tuwe watu ambao tutakaoweza kumpendezesha Mungu nyakati zote za kuishi kwetu. Ewe kijana, mtafute Bwana maadamu anapatikana. Ewe kijana, mtafute Bwana wakati ambapo bado una nguvu, kwa sababu utakuja ni wakati ambapo utamhitaji Bwana na utamuona tena. Vijana wengi husema kwamba sisi bado tuna nguvu. Ni wakati wa sisi kuendelea kula ujana. Ni wakati wa sisi kuvunja mifupa Bado tungali na neno. Ni wakati wa sisi wa kujenga, ni wakati wa sisi wa kufanya kazi, ni wakati wetu wa kusoma. Ninakwambia elimu kichwani, rohoni pia una Mungu. Pesa mfukoni, rohoni una Mungu. Maana maisha haya ni fumbo. Unaweza ukasoma na usiweze kufanikisha au kula matunda ya masomo yako. Unaweza ukaandaa mipango ukafanya kazi kwa juhudi, lakini usile matunda ya hiyo kazi unayoifanya. Nikapewa habari kwamba ni siku hizi, ni huu mwezi wa 5, mkaka mmoja ambaye alitoka kumaliza masomo yake kwenye university, anatoka kugraduate, wanaanza kutoka huko na kwenda nyumbani, akafanya ajali na gari na akakufa. Kijana wa miaka 20, alikuwa anaishi Goma. Bwana Yesu atusaidie kwetu Kongo. Anatoka kugraduate akafanya ajali na gari akaweza kufariki. Masomo aliyosoma ilifanya nini? Kikaratasi alichokipewa kilifanya nini? Kama hakukuwa na Mungu rohoni, kama ndani ya roho yake alitafuta elimu akashindwa kumtafuta pia na Mungu, basi kuna hasara na ruombo kwa ajili ya maisha yake na nafsi yake itapotea milele. Mpendwa, tafuta hela pia na Mungu awe rohoni. Mpendwa, fanikisha proje zako na Mungu awe ndani ya roho yako. Tafuta Ulaya, wewe unayetafuta kuja Ulaya, jua kuwa kwamba Mungu awe rohoni, kwa sababu pia Ulaya makaburi yapo, kwa sababu pia Ulaya watu wanakufa. Fanya kazi, mtafute Mungu. Watu wengi wamekuja Ulaya, wameamua kumpotezea Mungu na kuamua kutaka pesa. Wanamwacha Mungu, wanasema Mungu hafai tena kwao, afadhali wasake pesa. Lakini ninakuambia kuwa kwamba kaburi lako halitapambwa na pesa. Ndani ya kaburi pesa hazitaenda. Akaunti yako ya benki haitashushwa kaburini, itabaki. Na kama ulikuwa peke yako na hakuna mtu uliyekuwa naye, ujue kuwa kwamba mateso yote uliyoyafanya, uliyoyapata kwa ajili ya kuifanya kazi, ujue kwamba pesa zitachukuliwa na serikali. Pesa itakuwa ni faida ya serikali na roho yako itakuwa inaangamia milele. Mungu atusaidie, neema ya Bwana ipate kutufunika. Wewe ambaye haujampokea Yesu, wewe ambaye haujampa Kristo maisha yako, nikusii kwa neema ya Kristo, nikusii kwa upendo wa Kristo, mpe Kristo maisha yako. Tafuta mahali, nenda ukatubu na kutengeneza. Nenda ukaweke maisha yako wazi kwa mchungaji, waweze kukufanyia huduma za upatanisho na muumba wako, ili uweze kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu maisha bila Yesu ni hasara, ni upotovu wa milele. Maisha ya mwanadamu bila Yesu ni kupotea milele. Maisha ya mwanadamu bila Mungu ni kuangamia milele. Lakini maisha ya mwanadamu na Mungu, mpendwa, kuna uzima wa milele, kuna kuishi tena milele na milele na milele. Amina, na Mungu atubariki. Ninawashukuru sana, ninawashukuru sana, ninawashukuru sana kwa kuwa pamoja nami, kwa kunisikiliza, kwa kuweza kuacha yote mliokuwa mnayafanya, lakini mkaja kubaki hapo kwa ajili ya kuwa pamoja nami, kwa ajili ya kunisikiliza, na wale wengine watakao kuja nyuma pia. Ninawashukuru wote. Neema ya Bwana itusaidie, neema ya Bwana ituwezeshe, neema ya Bwana ikaweze kutuvusha na kutusaidia ili tuweze kumtafuta Mungu wetu, hususan vijana wetu tulioko katika hii miji ya Ulaya, hususan vijana ambao tulitoka Afrika tunakuja katika hii miji ya wazungu. Tunajipotezea sana katika hali ya furaha za kidunia, lakini tujue kuwa kwamba kuna maangamizi ya maisha yetu. Tumejiingiza katika ufanyakazi mwingi, tumejiingiza katika utendaji kazi mwingi, tumejiingiza katika shughuli mbalimbali, tumejiingiza katika furaha mbalimbali, tumejiingiza katika anasa mbalimbali. Lakini tujue kuwa kwamba kwa sababu tuko katika hii miji, kifo hakijabaki nyuma, kifo hakitatuacha, kifo kiko karibu nasi. Tunapotembea tunacho, tunapolala kinalala na sisi, tunapopanda magari tunapanda nacho, tunapofanya kazi kifo bado kiko tu pamoja na sisi.
Tunapokunywa pombe na kulewa, bado kifo kiko pamoja na sisi. Tunapofanya mauzinifu kuzunguka masteti yote huko, nenda mnafanya mauzinifu, bado kifo kinatembea pamoja nasi. Mungu atusaidie, atupe wokovu wa kweli. Mungu atubariki, neema ya Bwana iweze kutusaidia. Asante kwa kunisikiliza. Ninakushukuru Mungu wa majeshi. Ninakubariki Muumba wa mbingu na nchi. Asante kwa sababu wewe ni Mungu uliyetoa uzima wako na uhai wetu kwa ajili yetu, uliyekubali kupigwa, uliyekubali kusulubishwa, uliyekubali kuziacha mbingu na falme, uliyekubali kuvuliwa heshima, uliyekubali kutukanwa Barzebuli, uliyekubali kuacha uzuri wa mbinguni, ukakubali kuacha kiti chako cha enzi Baba, ukaja kuzaliwa kama mwanadamu, ukakubali kufa, kuteswa, kusulubiwa na kuzikwa Baba, ili umtafute mwanadamu. Baba, tuko mbele zako, tuko mbele zako Yesu, tuko mbele zako Papa. Maombi yangu asubuhi ya leo, wale wote wasiokujua Baba, ungeliweza kuwavuta, kwa sababu neno lako linasema hakuna ajaye kwako asipovutwa na wewe. Neno lako linasema hakuna ajaye kwako asipovutwa na wewe. Baba, kama ulivyonivuta, ninakuomba Masia, vuta huyu kaka na yeye, vuta huyu dada na yeye, vuta huyu mama ambaye amechanganikiwa na nasa za dunia, vuta huyu kaka ambaye amechanganikiwa na nasa za dunia, vuta huyu mzee ambaye amechanganikiwa na nasa za dunia. Baba, ukawavute kwako, maana sisi ni kazi ya mikono yako, maana sisi ni kondoo ya malisho yako, maana sisi ni kazi ya mikono yako Bwana. Uliweza kutuumba wewe Bwana. Shetani hakuumba mtu, shetani hana mtu wake Baba, shetani hana mtu wake. Ukasema tazama, kwa ajili Mungu alivyoupenda ulimwengu, ukaweza kutoa maisha yako na kukubali kufa. Baba, wale uliowapenda wako hapa, wale uliowapenda watakaponisikiliza Bwana, wasifanye mioyo yao kuwa migumu, lakini Roho wako anayeuisha, Roho wako anayetambulisha dhambi zetu, Roho wetu anayetuhuzunisha ndani ya mioyo yetu Baba, aweze kuwa tayari kutuhuzunisha, aweze kuwa tayari kusemezana na mioyo yao Bwana, ili wapate kukurejelea. Na wale ambao walirudi nyuma, na wale ambao walikuacha, na wale ambao walianguka, ukawasimamishe tena kwa uweza wa jina lako na kwa ajili ya rehema zako Bwana, ili utakapokuja Yesu utukute sote tuko tayari na tuweze kukulaki, maana neno lako linasema kuwa kwamba haukawii wewe Bwana wala uwai, lakini Bwana ni kwa sababu nataka sote tuifikirie toba yako Baba. Najua kumbe wale walioko hata kwenye ushoga bado Baba ungali unawavumilia. Uvumilivu wako ni mwingi Bwana, uvumilivu wako wapita fahamu zetu, uvumilivu wako Masia wapita akili zetu Bwana. Basi Bwana ukawavute na kuwaweka karibu nao. Asante kwa sababu uko Mungu wa huruma. Asante kwa sababu uko Mungu wa neema. Asante kwa sababu uko Mungu wa upendo. Pokea sifa na utukufu. Naamini maombi yangu Bwana yatapata kibali mbele zako. Naamini neno hili litapenya ndani ya watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tukiomba na kushukuru. Amina, amina, amina. Mungu atubariki wapendwa. Kwa wakati mwingine Mungu atakapotupa kibali, tutaendelea kuambizana, tutaendelea kuwa pamoja, tutaendelea kushirikiana, kuambizana habari za uzima, na Mungu awe fungo letu. Walioko asubuhi tuwe na asubuhi njema, walioko jioni, usiku, mchana, basi Bwana Yesu awe pamoja nasi na neema yake itufunike, atuokoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wake na nguvu na utukufu hata milele. Amena. Ninawapenda, Yesu anawapenda zaidi yangu. Shalom, shalom, shalom. Amani ya Bwana iwe pamoja nasi. Bye bye. Chao chao.